Maji ni kila kitu. So ngoja niwaonyeshe kidogo mazingira ya nyumbani kwangu. Guys, this is my house. This happening now in my house. El Nino leo ilichotufanya ni hiki. Actually, lakini sio maji mengi, ni maji kidogo. Kwa hiyo ndani kwangu hamna maji. Kwangu hamna maji. Ukizingatia kwamba naishi karibu na mkondo wa maji ya mvua, ambapo nitegemea yani yangeweza kuingia ndani kwa sababu fence yangu ina matundu, lakini hamna kitu. Sasa let's go outside. Let's check nini kinatokea huko nje. People, let's go outside. Tuone nini leo kiko huku nje. Tuone nini leo kipo huku nje. My people, maji ni mengi. Sasa nimesema naishi karibu na mkondo wa maji. Haya, ona. See? Haya ni maji ya mvua inayoonyesha saa hizi saa 6. Saa 6 mchana. Jamani, mvua ni kubwa. Leo tarehe 5. Huu mkondo wa maji huu ndo ule unaenda Mto Ng'ombe. Yes, Mto Ng'ombe nearby my house. Unaweza ukaona nini kinaendelea huku chini. Mvua ni kubwa. Mvua ni kubwa sana leo. Toka tumeamka asubuhi. Toka tumeamka asubuhi tuko ndani ya nyumba. Wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Jamani. Lakini naweza nikasema serikali imejitahidi sana. Serikali ilichofanya ni kuzibua mitaro. Otherwise situation ingekuwa ni tough. Mto huu ni Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe hili ni eneo la Kijitonyama, au unaenda kupita kule Tandale kule kwa Tumbo, Mtogole, mpaka unaenda huko sijui Mkwajuni, unaenda kutokea mbele huko. Hali ni mbaya. Jamani, naomba nirudi ndani. I had only some few seconds. It started again to rain. You know, it rains a half an hour. It stops 1 minute. But mtaa wetu hauna mafuriko. As you can see yourself, our street is very clear. That is Mesuma Hotel, my neighbor. Eh? That is my neighbor. You know, nakaa karibu na watu wenye hela zao. Mesuma. Hey, hey. Ala, la, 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 la. So, yeah. Ila kitu kizuri tu ni kwamba sisi kwa wapenda maua tunashukuru mvua inanyesha. Sababu najua hapa soon maua yangu yani yataflourish vibaya mno. We are so grateful kwa mvua kuja, lakini guys, hii mvua ni kubwa sana. Ngoja nikuonyeshe. Si kwamba nakuonyesha nini. Hiyo ni huko juu. Wingu limetanda. Yaani hakucheki. Yaani huku juu hakucheki. Kumenuna vibaya mno. As you can see yourself. Eh? We are in the house. We parked our cars there. Nobody's getting out. Leo ni kukaa na watoto. Ngoja nikuzungushe kwenye nyumba yangu. Maana msije mkasema, hey, sijui nini Dar es Salaam mafuriko. Yes, mafuriko yapo, lakini serikali imefanya sana. So this is my house. And you know, me, I don't know if I live in the city or in the forest, because I have plants everywhere. Let me show you guys. Yeah. This is good, good. This is not good. This is not good. You see? This is not good. But yeah. So this is what happened.
Hey guys, my flowers, some of my flowers are blooming. Now you can see. I don't know what is going to happen. My flowers are blooming, blooming season. Oh, it rains. So I'm a flower woman. I love flowers. I love flowers. To me, everything once it's greeny, it's worth it. I have roses. I have that flowers there. I have this lipstick. I have a lot. You see, even this plant here, I have this banana flower. My flowers are happy. Happy, happy, happy garden. Happy garden. Happy garden. Yeah. My bills, my water bill is because of this garden. But now I'm not going to have a big bill. You see, my flowers are blooming everywhere. I have flowers. Even in my room where I sleep, I have flowers. Thank you for visiting with me today. Weather. Thank you.